Nafasi kwa timu hizi zipoje na yupi unamuona anaweza kwenda kutoboa?
Nafasi kusema kweli ni finyu na ni kulingana na aina ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana na klabu zetu. Simba wanacheza na mabingwa watetezi Ahly ambao wamekuwa wanajua namna ya kuzicheza hizi mechi za hatua kama hii, yani hatua za mtoano. Na Simba Yesu wamekuwa wakicheza na Ahly kwa misimu kadhaa iliyopita, na ukiangalia records inaonyesha hawatofautiani sana kwenye idadi ya mechi ambazo kila mmoja ameshinda, lakini Simba hawajawahi kukutana na Al Ahly kwenye stage kama hii ya kwamba fulani atoke fulani abaki. Kwa hiyo unaiona nafasi ni finyu kwa Simba kwa sababu nyingi. Mosi ni kwamba amepoteza nyumbani mechi ya kwanza, pili wanakwenda kucheza wakiwa away, tatu na mechi ambayo mahitaji kiuhalisia unaona kabisa Ahly ana uhitaji mkubwa sana wa hii mechi kama ambavyo Simba anahitaji, lakini ukiangalia kiuhalisia rekodi haziwabebi Simba kwenye mechi kama hii. Mbaya zaidi ni kwamba Simba pia imekuwa ikikosa umakini kwenye eneo la kumalizia nafasi ambazo wanatengeneza. Mechi iliyopita Simba alitengeneza nafasi kadhaa ambazo kiuhalisia hawakuzi convert kuwa mabao, kitu ambacho sitaki kuamini kama kwenye uwanja wa ugenini ambao unaona sio rafiki sana kwa timu nyingi za wageni kupata matokeo, sidhani kama itakuwa ni miujiza sana kwa Simba kwenda kuconvert nafasi kama ambayo tumeshuhudia kwenye mechi kadhaa. Kwa hiyo inabaki ni sehemu ya kubakisha asilimia chache kwa Simba kutokana na uhalisia, ingawa binafsi natamani yafanyike maajabu zaidi. Namwamini sana Benchika, amekuwa akicheza mechi kubwa kama hizi, lakini kiuhalisia ni kwamba Ahly kwenye stage kama hiyo inakuwa ni timu ya tofauti sana. Michezo nafikiri takriban 10 na huu utakuwa ni wa 16. Al Ahly hajapoteza kwenye uwanja wake wa nyumbani, kitu ambacho kinatia mashaka. Mara mwisho nafikiri alipoteza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo baada ya hapo Al Ahly amepata sare 2 nyumbani na akashinda mechi zote zilizosalia. Huo ni mtihani. Maybe wafanye kama walichokifanya dhidi ya Zamalek 2013, itakuwa ni historia nzuri sana. Kwa upande wa Yanga, Mamelodi rekodi inaonyesha michezo mitano ambayo katika tunasema katika robo finali zao 5 zilizopita wameshinda mechi 2 nyumbani, wametoka sare michezo mitatu. Hizo ni takwimu ambazo zinakushawishi kwamba Yanga wanaweza kupata chochote kitu, lakini Yanga na wenyewe unaweza kusema kwamba kwa uzania anakwenda na Mamelodi ya sasa ilivyo, unaona si kweli wanaweza kujitutumua, lakini kiuhalisia kwamba wanaenda na advantage ya kuruhusu bao kwenye mechi ya mkondo wa kwanza. Kule ina maana yake ni kwamba kwa takwimu ambazo nimezitaja, kuna uwezekano wa kupata sare kwa sababu kuna timu tatu zilikwenda pale South Africa na kupata sare kwenye hatua kama hii. Kwa hiyo Yanga wakichanga vizuri karata zao wanaweza kufanya kitu, lakini bado naona ni kama nasema nawapa asilimia 20 kati ya 100, kama ambavyo Simba nawapa asilimia 10 kati ya 100 kufuzu katika hatua inayofuata.
Yanga wanasema Afrika Kusini ni nyumbani kwao na wameenda kwa kujiamini, na wamethibitisha kwamba kwa rekodi za Mamelodi inawezekana Yanga akawa na nafasi nzuri zaidi, lakini watu wanazungumza zaidi ubora wa kikosi cha Mamelodi ukilinganisha na ubora wa Yanga. Japo afisa habari Ahmed Ally alisema kuna nyota takriban 7 wanaingia kikosi cha Mamelodi. Kwa kauli ile ya Ally Kamwe, ukiangalia pia na ubora wa kikosi chenyewe na tulivyoishuhudia mechi yenyewe, unauona kuna uhalisia wa vile ambavyo vilivyozungumzwa?
Unajua zimesalia timu takribani 8 kwenye hatua hii. Kutoka timu nafikiri kama sio 42, 48, kama sio 52 tangu tumetokea kwenye hatua za mchujo mpaka kufikia hapa. Yanga na Simba wameingia hapa, wametoka kwenye mchujo wa timu nyingi, maana yake hizi ni timu 8 zilizosalia. Kitu ambacho tunapaswa kukizungumza kama sisi wa Tanzania na wapenzi wa soka ni kwanza kuamini kwamba klabu zetu zimepiga hatua, zimesogea juu, ndio maana zinabaki katika orodha ya timu 8 bora kabisa barani Afrika. Tafsiri yake ni kwamba Simba na Yanga wamepandisha ubora wao, lakini kitu ambacho hatupaswi kukizungumza ni kuruhusu mawazo ya kujifananisha na hawa ambao wamekuwa juu yetu.
Kwa tusijifananishe nao kabisa.
Unaweza kujilinganisha kwa asilimia fulani, lakini sio ukasema ukaweka kwenye mzani tukasema kwamba Yanga analingana na Mamelodi, Ahly analingana na Simba. Hiyo inakuwa ni kuto kumheshimu mpinzani, kwa sababu kimafanikio hakuna timu ambayo inaisogelea Al Ahly kwa Afrika, sio?
Mamelodi kwa miaka 5-6 iliyopita hata Al Ahly ana struggle namna ya kushindana naye, japokuwa hajachukua ubingwa mara kadhaa Mamelodi, lakini standard ya football na uwekezaji, idadi ya wachezaji ambao wanaitwa kwenye national team kutokea klabu ya Mamelodi inadhihirisha kwamba wana timu nzuri. Lakini kwa Yanga ukiangalia na wenyewe wana wachezaji wengi wanaitwa kwenye timu zao za taifa, sio the same kwa Simba Sports Club, maana yake tunawasogelea. So mimi nafikiri tuwape heshima ambao wametangulia, tusijifananishe nao zaidi, japokuwa tuweke possibility, tusijidharau. Ila kusema kwamba tuna uwezo wa kwenda toe to toe na hawa Giants kiukweli sio kweli. Ndio maana umeona kwenye mechi kadhaa hata kwa Yanga aliamua kuwa timu ya pili kwenye mchezo wa Mkapa. Simba alipotaka kujifanya ni timu ya kwanza dhidi ya Al Ahly, ndio madhara yale pale ambayo yalitokea. Alishindwa kucheza kwa nidhamu, kujua kwamba kuna michezo miwili. Ameruhusu bao la nyumbani kwenye mechi ya nyumbani, maana yake anakwenda kuwa mtumwa kwenye mechi ya pili. Kwa hiyo lazima unapocheza na hizi timu usicompare pound to pound. Yani unaona kabisa ndugu yangu Juma nadhani anafahamu masuala ya ngumi. Yani ukiangalia kwenye weight hawa watu wametuacha kidogo, lakini tuseme kwamba tunawakaribia. Ndio maana unaona mashabiki wa Simba wanasema tushazoea tunacheza nao kwa sababu tumewakaribia, ila hatujawafikia. The same kwa Mamelodi, hata Yanga wanasema ni kwetu, lakini no, ni kwamba tunawasogelea. Hao wamekuwepo wa robo finali kadhaa. Yanga baada ya miaka, ilikuwa ni nafikiri miaka 23 iliyopita ndio ya kwanza kufika makundi na kwenda kwenye hatua hii. Simba ameishia robo finali nafikiri ni ya 4 kwa Champions League, lakini moja ilikuwa ni Confederation. Baada ya hapo akifika kwenye hatua ya timu 8 bora, Simba anatoka, maana yake akishafika pale ndo wanagota. Kwa hiyo kuona Simba wanapishana na Ahly, Yanga na wenyewe wanasema hicho ni kwa sababu wakishafika kwenye level hiyo, maana yake hao ndio wakubwa wetu sasa, tayari unashindwa kuvuka hapo. Kwa hiyo kuna kitu cha kukifanya baada ya hapo kwenye eneo la sajili, kuwekeza tu kupata wachezaji ambao wana quality ambayo inaweza sasa kuwasogelea zaidi. Kwa sasa hivi tumewasogelea, lakini bado kuna sehemu wametuacha kiasi kwamba tukifikia hapo tu tunabaki tunaomba dua zaidi kuliko kuona masuala ya kiufundi ndani ya uwanja.
Kwenye Simba kwenye nafasi ya ushambuliaji, Jobe, Fredi, nyota ambao wanapigiwa sana kelele na wanaenda kucheza mechi ngumu na Ahly. Umegusia ubora wa hao nyota. Alisikika Mwina Seif Kaduguda akisema wale kina Jobe, kina Fredi wanapatikana hata Mwananyamala na maeneo mengine ya mtaani kabisa wapo. Hawa kina Jobe na kina Fredi wana nafasi ya kuisaidia Simba kesho ama Jumamosi tutaraji tu misiba na vilio?
Ni wachezaji inaweza, unajua wameingia kwenye dirisha dogo na wameingia kwenye nyakati ambazo timu ina mahitaji makubwa sana, yani matarajio ni makubwa, na ukiangalia wachezaji walioondoka tayari walishaanza kuprove jambo. Mtu kama Jean Baleke ameondoka ana bao 8, sio jambo dogo. Aliondoka Moses Phiri ambaye kwenye introduction yake mwanzoni unakumbuka alikwenda toe to toe na Fiston Mayele mpaka alipopata injury kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, unakumbuka. Baada ya hapo mambo akawa tofauti, ndio akaja Baleke aka take over, maisha yakawa tofauti kwa upande wake. So watu wanayo ile picha ambayo unasema ilipigwa na hao wachezaji wawili. Kwa hiyo wanakuja Job na Fred wanakutana na changamoto. Ukiangalia takwimu unaona zina wabeba kwamba wana numbers. Kwa mfano Fred ameshafunga mabao 4, sio jambo rahisi, lakini compare na chances ambazo zinatengenezwa na unajua ni timu ambazo zinatazamwa sana. Ukikosea kidogo tu watu wanaizungumza kila kukicha. Kwa hiyo wanakutana na hiyo pressure. Inawezekana kwenye international arena, hata siku moja nilimsikia Omar Jobe akizungumzia kwamba kwenye ligi ni changamoto zaidi kuliko kwenye michuano ya kimataifa. Inawezekana kwenye hizi mechi za ligi, unajua timu zinakutana kila siku, na ikumbukwe timu za Yanga na Simba kwenye ligi, timu za madaraja ya katikati zimekuwa zikiwafuatilia kila kukicha. Kwa hiyo kila siku wapinzani wanawaza namna gani ya kwenda kuwa outshine ili kuonyesha kitu chao tofauti kwenye michezo hii mikubwa. Ndio maana kwenye ligi unaona timu za Simba na Yanga zinakutana na changamoto kubwa sana licha kwamba zinashinda. Kwa hiyo hata wachezaji kupata hiyo nafasi ya kushine hususan kwa ambao wameingia kwenye dirisha dogo inakuwa ni changamoto, na ikizingatiwa kocha Benchika ameingia juzi kati tu, tofauti na maybe Gamondi ambaye alianza msimu na timu, lakini hata wakina Robertinho kwa Simba aliyeingia msimu ule kabla ya kuja kuondoka kwenye msimu wa pili alishaanza kutengeneza kitu chake. So to me Job Na Fred, inawezekana, itategemea na mpango wa kocha, lakini nadhani kwenye mechi iliyopita kucheza akitumia false nine ilikuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu hata timu ilitengeneza nafasi tofauti na hawa wawili ambao nadhani watumike kama ni wachezaji wa kutokea benchi baada ya mpango wa kwanza aidha kufanikiwa kwa asilimia fulani na kuisaidia timu ama kushindikana, ndio waje kuingia, kwa sababu nadhani wanahitaji muda mzuri zaidi wa kukaa na timu na mwisho wa siku waweze kujiintroduce kwenye kikosi cha Simba.
Okay, kwa kumaliza tu na nataka unijibu tu kwa ufupi. Ahly na Mamelodi, nani bora na nani kapata mlima mgumu kati ya Simba na Yanga?
Al Ahly ndio klabu bora kabisa barani Afrika, hakuna wa kumlinganisha naye, number one.
Kwa maana Simba atoboi, Yanga anatoboa.
Kwenye issue ya kutoboa ni jambo jingine, kwa sababu kuna nyakati tumeshuhudia hata Manchester City anafungwa na Wigan Athletic. Unaona Brentford wanaifunga Manchester United, sio? Real Madrid wanafungwa let's say na Granada, sio? Kwa hiyo huwezi kuondoa ubora. Yanga alifungwa na Ihefu, huwezi kusema kwamba Ihefu ni bora kuliko Yanga, au Prisons waliifunga Simba, huwezi ku conclude kwamba Simba, I mean Prison ni club bora kuliko Simba. Tafsiri yake ni kwamba class inaendelea kubaki kama class, iko pale pale, inakuwa ni permanent. Wanasema form ni temporary, sio? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Ahly iko pale class yao. Ukiwafunga unatoka unashangilia, lakini still bado anakuwa ni club bora kabisa, tena ya muda wote, club bora ya muda wote barani Afrika. So ukimfunga umefanya homework nzuri, umetega mitego yako vizuri, umefanikiwa ku break through.
Asante.
Thank you.